Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya klabu ya Simba mambo ni safi. Mo Dewji tayari ameahidi mambo makubwa baada ya klabu ya Simba siku ya jana kuibuka na ushindi wa magoli 4-1, ushindi ambao umewafanya kuongoza kundi wakiwa na uhakika pia wa kuweza kufuzu kwa hatua ambayo inafuata, lakini bado wana uhakika pale makundi ambapo yatamalizika watakuwa wanaongoza kundi, yani pointi walizonazo klabu ya Simba hakuna timu ambayo inafikia pointi hizo. Mpaka sasa hivi kwenye kundi A, Simba inaongoza kundi hilo ikiwa na pointi 13, lakini pia nafasi ya pili ni Al Ahly wakiwa na pointi 8, lakini pia Vita Club nafasi ya tatu wakiwa na pointi 4, huku Al Merrikh wakiwa nafasi ya 4 wakiwa na pointi 2 pekee. Lakini pia mchezo wa siku ya jana dhidi ya Vita Club, baada ya kuibuka na ushindi wa magoli hayo 4, magoli ambayo yalifungwa na Luis Jose Miquissone dakika ya 30, lakini pia Clatous Chota Chama dakika ya 45, lakini pia Larbwalia dakika ya 66, lakini pia dakika ya 84 Clatous Chota Chama alipachika bao la 4. Ushindi huo mzuri, ushindi ambao unavutia. Mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti ndani ya klabu hiyo, ameahidi mambo makubwa, kwani Mo Dewji ndani ya klabu ya Simba ameahidi kwamba kila mchezaji atachukua shilingi milioni 15 15, ikiwa ni furaha yake pale ambapo Simba inafanya vizuri. Amesema kwamba ushindi huo ambao wameupata kwa klabu ya Simba ni ushindi ambao ulikuwa unahitajika zaidi, huku Simba wakiwa wanahitaji kuelekea hatua ambayo inafuata. Fedha hizo Mo Dewji amesema kwamba amezitoa si kwa sababu ya Simba kuifunga Vita Club, ila fedha hizo amezitoa ikiwa ni shukrani kwa wachezaji kuweza kufika pia na kuwapongeza kwa kufika hatua ya robo fainali. Kila mchezaji atalamba milioni 15 15. Lakini pia kuna suala ambalo mashabiki wa klabu ya Simba walilijia kwa siku ya jana wakiwa wanazungumza kuhusiana na bilioni 20. Baadhi ya mashabiki walikomenti kwenye ukurasa wa Instagram wa Mo Dewji huku wakisema kwamba kwa raha hizi ambazo tunazipata hizo bilioni 20 hatuna shida nazo. Hayo yalikuwa ni maneno ya mashabiki wa klabu ya Simba, huku akisema kwamba asante Mo Dewji, hizo bilioni 20 sisi kama mashabiki hatuna shida nazo, kwani raha tunazipata. Lakini Mo Dewji baada ya kuona komenti ya shabiki huyo akaweza kujibu kwamba inshallah bilioni 20 pia itatolewa. Ya maana kwamba bado hayo ni mambo ambayo yako ndani ya klabu, na bilioni 20 kasema kwamba zitatolewa kwa sababu kwa sasa hivi unaona jinsi ambavyo klabu ya Simba inaonyesha kiwango safi, kiwango cha kuvutia. Kila mchezaji ataramba milioni 15. Lakini pia akuishia hapo, Mo Dewji ameahidi kwamba endapo pia Simba itafuzu kwa hatua ya nusu fainali na mpaka fainali, basi kutakuwa na zawadi kubwa zaidi ya hii. Tayari anawajengea morali wachezaji wa klabu ya Simba kwamba morali hii ambayo anawapatia basi itawafanya wafike mbali zaidi. Na hayo ndiyo ambayo yalikuwa ya Mo Dewji. Tayari katoa kitita kwa upande wa wachezaji ambao baada ya kuonyesha kiwango safi, lakini pia bado ameahidi kwamba inshallah bilioni 20 mambo yakikaa sawa zitatolewa. Je, kwa upande wako kwa Simba hii unadhani itakwama kufika robo fainali, nusu fainali mpaka fainali kwa jinsi ambavyo inacheza? Robo fainali tayari, sasa hivi tunasubiri nusu fainali. Je, kwa jinsi ambavyo unaiona itafeli? Kwa upande wako pia unaweza kutoa maoni yako, lakini pia Mo Dewji tayari ameanza kutengeneza morali kwa wachezaji ili timu ifanye vizuri zaidi. Mimi naitwa Charito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.